Sajida, Sajida, saidie ndugu zako. Sajida, Sajida, saidie ndugu zako.
We Sajida, mbona umesimama?
Mama, nataka niwasaidie.
Utusaidie?
Ndiyo.
Kivipi?
Huyo mtu anasumbua, nataka nimkalili naye.
Wewe ndio unataka ukadili naye?
Ndiyo.
Haya sawa mwanangu, nimekuelewa. Tuondoke.
Sajida we ni mtoto jasiri. Sajida we, Sajida muokoe mjomba wako. Sajida, hiyo ni damu yako. Sajida.
Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Oh, mkataba huo, mkataba huo. Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani.
Mimi sielewi mwenzangu, yaani sielewi kabisa. Mimi ndo simuelewi mwalimu.
Kitu hicho. Ah, bosi mchafu.
Mambo.
Niwe nishangaza wewe. Tangia nikujue wewe kushindia kitaiti, kimtandio kwenye kiuno na kishati kubadilisha ubadilishi. Mwenzangu wewe mchafu. Tena mchafu haswa. Haya, pale kisimani unapokaa unafanya kazi gani? Eh? Maji unatuuzia kila siku itapoleo na kutukazia mnatukazia tuchoti maji bila hela. Unashindwa kuchukua hela kanunua hata kijola. Acha uchafu jalia. Ha!
Sasa Rumi, hayo yote unayoongea, wewe unafikiri kwamba labda mimi kuto kubadilisha nguo napenda au pale kisimani ninapokaa kwamba labda nauza maji hela za kwangu mimi? Hapana, hela ni za Mama Samaira.
Ya Masamaila wapi? Kukaa kote unakaa Lukwili pale mpaka jioni, unashindwa kubania shilingi 3,000. Udugu, kwa siku 3,000 unapata shilingi ngapi? Upate nguo ukabadilisha. Umezidi uchafu au lukako uchafu umezoea. Tuambie tujue.
Sawa, nimewaelewa.
Hey! Bosi mchafu huyo.
Pole, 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 ndiyo dunia. Pole, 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 unayopitia. Pole, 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 ndiyo dunia.
Tena afadhali tulivyokutana, maana nimekuja nyumbani kwako sijamwona mtu.
Nyumbani kwetu? Wewe nyumbani kwetu umepajuaje? Na umefuata nini?
Mimi nadhani hii ni safari ya tatu tunaonana sasa, na Kilichonileta nyumbani kwako nilikufuata wewe.
Mimi mbona sikufahamu?
Toka ile siku ya kwanza nilipokuona, kiukweli kabisa moyo wangu ulistuka. Nafsi yangu ilinituma dhahiri shairi kwamba mwanamke pekee mwenye uwezo wa kuwa mke wangu ni wewe. Na kikubwa zaidi, kwenye begi yangu mnatembea na barua. Nilitaka nilete barua leo na ikiwezekana kesho au kesho kutwa nikuoe bila kuchelewa.
Kwa mkorongwa siendi tena mama, kwa mkoronga siendi tena mchawi jamaa. Kwa mkorongwa siendi tena mama, kwa mkorongwa siendi tena mchawi jamaa.
Mpeti, mimi nataka niwatoe hapa niwapeleke nyumbani kwangu, maana mazingira hapa sijayapenda kabisa.
Mama mtu, mimi kutoka hapa itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu blaza ananitegemea mimi na mizigo yake.
Mizigo? Mbona sijakuelewa unamaanisha nini?
Wewe unakuwa kama uelewi, yaani mizigo inamaanisha bangi, unajua? Unajua wewe ndio uchumi wenyewe, lazima leo tusongeshe mtaani watu tuishi, tutoe kitu ile, unajua mwenyewe.
Hiyo mambo ndio nilikuwa mimi sitaki. Ndio lengo la kukutoa hapa kukupeleka huko.
Naelewa, lakini mwenyewe si unaelewa kitaani. Sometime moja lazima ile utumbo nayo useme. Sasa nikikaa hivi hivi nafanya nini?
Na yule mdogo wako Jalia, kila siku nikija namkuta na nguo zile zile. Hana nguo zingine za kubadilisha.
Yule nguo hana. Hata tulipotoka kule mwanangu, tulipotimuliwa, tumetoka ile winja winja mwenyewe na mimi kibegi kina chochote. Wajalia.
Umenipendaje? Umenitakaje wewe? Umenipendaje? Umenitakaje wewe?
Shikamoo. Marahaba, mambo?
Poa.
Nimekuletea kimzigo kidogo. Mzigo wako.
Asante.
Jamani napendwa, japokuwa masikini mwenzenu napendwa, ameridhika na mimi ndo maana nalinga huyu mtoto wa geti, ndo maana.
Wewe mimi nakwambia.
Lumi, si tumechoka, nimesahau chenji pale dukani.
Yaani Muna we mzembe. Muda wote tumetoka huko mpaka tunafika hapa tupo mbali, afu urudi tena nyuma kweli?
Si bahati mbaya tu.
Ah, unazingua bwana.
Basi sikia. Wewe nisubiri hapa, mimi acha nikapate change.
Usichelewe.
Wewe
Na ilijua ilivyokuwa kali.
Mkataba huo, mkataba huo wa amani. Huo, mkataba huo, mkataba huo.
Wewe vipi?
Poa.
Siku ile alikusaidia Mama Samaili. Leo anakusaidia nani?
Bwana Su, mimi sitaki vitisho vyako. Naomba uniache kabisa na mambo yangu. Bwana Su, niachie mimi lakini mambo gani bwana Su, niache kwani lazima? Kwani wewe vipi Sultani bwana niachie.
Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Raia, mimi ni serikali. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaonekana ni jeuri. Serikali inakusimamisha, wewe unaondoka. Who is guy?
Kwa hiyo kama ni serikali ndio mmeambiwa mkikutana na watu njiani mwasimamishe tu bila sababu za msingi.
Leo nimepatikana leo. Sasa sawa, samahani, mimi kuna mtaa naulizia. Maana mimi ni mgeni maeneo haya. Kuna mtaa mmoja unaitwa Uzunguni. Unaweza ukafahamu?
Mtaa Uzunguni, hata hapo uliposimama pia ni mtaa Uzunguni. Sasa sijajua nataka uende maeneo gani au kuna mtu unamtafuta labda.
Kweli. Huu mtaa Uzunguni kweli, maana naona wazungu mbele yangu. Wazungu bila chenga, wazungu live leo. Wazungu wale wale nawaona wale. Wewe ni mzungu. Sasa binti, kuna kijana namuulizia. Kijana mmoja mbadi sana. Huyo kijana anaitwa Kila. Unaweza ukamfahamu huyo kijana?
Mimi Kila namjua ni kakaangu kabisa.
Hii.
Lakini nashangaa huyo kaka Kila na wewe mna mambo gani ya siri ambayo ndo labda ndo namtafuta nayo?
Kila kumbe ana dada mzuri. Sasa binti, kumbe hapa ni uzunguni, nimeshafika maeneo husika. Sasa hamna shida. Ila sasa wewe kijana, mambo yetu. Wewe hutaki kuyajua mambo gani? Wewe sasa wenyewe tunaelewa full package, unajua? Sasa inatakiwa mguu ba mguu be, unipeleke kwa huyo Kila. Sawa? Usijambie maji akakuta kaelewa. Let's go.
Twende.
Ni huku?
Ndio.
Ah, safari imeisha leo.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Lumi!
Baba, kila siku bibi anakuja hapa na kusema si ubadilike.
Ina maana umeanza kusanda, si ndio? Wewe uone kama tuna utawala mazingira haya.
Sawa, lakini watu wengi wanatuchukia.
Sikie nikwambie mwanangu. Yaani sisi tunachukiwa kwa sababu ya maendeleo yetu tunayoyafanya hapa. Si unaona madili tunaopiga mimi na mama yako? Tunapata mapesa nini tunakusomesha wewe. Watu wanachukia yani hizi harakati zetu.
Hivi nikuulize swali, kuuza bangi ni halali?
Hebu nenda kacheze bwana. Kacheze huko. Nichanganyie madawa.
Mume sadari, mke hatari, hivi kesho mtoto atakuwa nani? Mali za wazazi.
Muna umeua. Muna usimshike. Ukimshika kenda upimo hospitali, fingerprint zako zitaonekana na utaonekana ndio umeua.
Kwa hiyo Lumi, tunafanyaje?
Tumchukue tumweke pembeni. Baada ya siku tutarudi tutajua tunafanya nini.
Mimi naogopa.
Bwana wewe mshike huko tumweke huko.
Basi ukisema kama unafungua. Kule Sajida. Sajida. Mama yako yupo?
Hayupo.
Bwana wewe. Kaenda wapi?
Kampeleka bibi.
Toba. Kwani maagizo yangu hajakupa? Kama mwalimu Zuchu anakuja hapa kufuata umate wake, pesa zake za ada. Hujamwambia eh? Ovyo. Mimi ananisikia kiuno. Sasa nikwambie sawa, akija mwambie mwalimu Zuchu kaja hapa kusema za utamu hata kwa umate wake. Mimi sio loka sawa.
Sawa, nitamwambia mama.
Ni ndo mwambie sawa. Ni kuipata elimu kuipata kwa tabu mimi unavyoniona mimi sawa. Na chinchuko. Elimu ipati bila kuinama, wewe na mikorosho basi ndio ipate elimu. Na mwambie hivi bila kuja na ada yangu. Nanipa komwe komwe. Yaani wote mameshauri sawa. Misholoka bana. Mtoto naongea naye anakushikia kiuno. Nimekumbuka bana. Vitu vingine vinakujaga kisalula na hizo yenyewe. Yule sana mjomba wake. Sasa na mamake mdogo. Lakini poa sawa tu bana.
Oh, mcha huyo sio mtu, mcha huyo anakula nyama za watu, mcha huyo. Mcha huyo sio mtu, mcha huyo kiondoka anakung'ong'a, mcha huyo.
Sasa ndo umefanya nini? Mimi nimerudi nimekuta umefunga mlango, haupo. Yaani inaonyesha dhahiri nilivyotoka na umetoka. Hivyo mwanaume una nini? Nimetoka kidogo tu na umeondoka. Baada ya kupigia simu narudi na wewe ndo unarudi. Si ndio?
Yaani hatujaonana kwa muda mrefu. Yaani mara ya kwanza unaniona unashindwa hata kusalimia. Unaanza kutoa shutuma dhidi yangu.
Nikusalimie kwa mazuri gani? Nimeondoka na umeondoka. Kila nikiangalia mazingira pale nyumbani, inaonekana mimi nilivyoondoka tu na wewe umeondoka. Haya, leo nakuja na kusalimia. Kwa mazuri gani?
Sasa mimi sijatoka. Toka wewe ulivyoondoka nyumbani, mimi sijawahi kukaa mbali na nyumbani kwangu.
Na hilo begi?
Begi lina vitu tu vya kazi yangu. Na ndio maana unaniona najaribu kuzunguka zunguka nalo.
Sawa. Nipe funguo, mimi nahitaji kwenda kupumzika.
Tunaweza kuongozana tu wote nyumbani sababu hata mimi naelekea huko kwa nyumbani.
Mimi nitajuaje? Pengine una safari zako nyingine.
Twende.
Oya, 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 ah. Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu, huruma. Nauza bange ili nijenge, vipi wakinishika mafande nitafanya nini? Na sina kitu, bora maskani niuze kitu, japo baba ameteketea kisa bange.
Shikamoo.
Marahaba dadangu Batuli, vipi? Mbona unafuatana na kasheshe?
Kakila, huyu nimekutana naye huko njiani akasema ana shida na wewe.
Ana shida na mimi huyu?
Sijui mwenyewe, anasema sijui anataka mazaga, sijui anataka vitu gani, ajua mwenyewe.
Raia, asante sana. Nishakutana na familia yangu. Huyu familia, wewe usijali, unaweza kwenda sasa.
Kakila, mimi nakuachia kashi yako. Ngoja niende nyumbani.
Kwa dadangu, wewe nenda. Wewe nenda, tukutana baadaye.
Familia, hizo hapa hizo. Uhakika. Ila nakutafuta sana familia yangu. Mimi na wewe familia. Nimepita kote huko. Nimesearch kote. Mpaka nimefika hapa. Location haijasoma. Mimi nipata mambo yangu.
Taratibu wewe, mambo gani sasa mkuja kufuata kwangu mimi?
Mimi lazima nipate mambo yetu yale. Namna gani?
Yaani wewe unatumia mambo yetu wewe.
Eh, alosto hakika.
Sio umeniletea kasheshe hapa.
Familia, mimi hapa sina GPS, sina chochote. Nipo full package. Mimi kama mimi hapa. Sawa? Sijajambia maji na mafuta hajaelea. Nipo full package.
Unasema afande nani vile?
Mimi naitwa Afande Saluti. Mimi yale ndo mambo yangu. Kote kwa wamezingua watoto wadogo, hawana wote. Wale nimekuja kwako. Najua wewe hakika.
Twende.
Ah, mimi nakukubali mwanangu. Unafanya mazoezi.
Wewe nini afande Saluti, usiniletee mdebwedo, twende basi huko.
Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we.
Itabidi unisubiri hapa. Mimi naingia ndani. Kuna vitu vyangu naenda kuweka vizuri. Nikimaliza nitakuruhusu uingie ndani.
Wewe una vitu gani vya siri ambavyo mimi sivijui?
Kwa sasa wewe umeshakuwa mgeni. Hivyo basi inatakiwa usikilize mumeo anazungumza nini.
Haya, nenda kaeke hivyo vitu vyako. Ukimaliza utaniambia.
Oh, mcha huyo sio mtu, mcha huyo anakula nyama za watu, mcha huyo. Mcha huyo sio mtu, mcha huyo kiondoka anakung'ong'a, mcha huyo.
Mkataba huo. Ubaya huo, ubaya huo, ubaya. Anaishi na maiti ndani, nia yake apate pesa.
Unaweza kuingia.
Maniga. Sela, kila. Fanya hivyo mazingira. Maskani yako imetulia sana. Mimi nimeelewa maskani.
Haya sasa, mtukufu afande. Afande saluti.
Ndio.
Ngoma ndio hii hapa.
Mimi mambo yangu hayo. Wewe nipe hapo uone.
Nakuuliza tena, umekula umeshiba?
Maniga, mimi ni full package. Hapa nilipo nimejaa. Mafuta yapo, leseni zipo, location inasoma. Sawa? Mimi nipo full mwamba. Ndwi ndwi, ngwai ngwai.
Kamata baba.
Oya kila, haya mambo yangu. Sasa nikupe historia fupi. Kipindi nipo depo, hivi vitu ndio vitu vyangu mimi. Mimi ndio nilikuwa nawanyongea vile vitu. Sawa? Mimi ndio nilikuwa natengeneza hivi vitu. Na mimi niwafundisha mimi hivi vitu, niwafundisha mimi walikuwa hawajui. Sawa? Mimi nilikuwa full package kule. Nikitaka kupambana vita, lazima nipige vitu vyangu, nipambane vita. Mimi ndo mwenyewe katika hivi vitu. Wanaita konki. Afande saluti. Ha!
Nani nani amuokoe Jarara? Ameanzisha msara, amuokoe Jarara. Zimebaki siku 3.
Hodi. Sasa hizi
Inaonyesha sasa hivi umeshaanza kunidharau. Yaani mchana kweupe unakuja nyumbani kwangu. Yale hayajaisha. Bado sasa hivi unaongeza mengine.
Korongo, mimi mbona sipo huko? Yaani hilo jambo mimi kwa sasa hivi nimeachana nalo kabisa. Yaani hapa nataka kichwa changu kitulie. Kikubwa mimi kilichonileta hapa, nimekuja kumuulizia Lamia.
Lamia?
Naona bwana kila. Hiki kitu chenyewe sasa. Hiki kitu chenyewe. Mimi nakubali watu kama nyie. Mimi mzoefu wa hiki kitu. Sawa? Nimefanya sana research. Nimegundua hiki kitu chenyewe Maniga. Maniga umekitoa wapi? Ah!
Hiyo mchonga grade 1 afande, mchonga grade 1 hiyo.
Kila mimi vitu vyangu kitambo Maniga. Kule walikuwa wamenilinda, wamenipa cheo kwa ajili ya hivi vitu. Sawa? Chenyewe hiki. Mwanangu hiki chenyewe hiki. Ah! Oya, wewe familia sasa hivi. Tunaganda, tuna hivi vitu tunaganda ga, tunaganda.
Ushakonde boy, ushakonde boy eh?
Hamna.
Haya.
Hebu hii silaha sawa, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu shika kwanza uone uzito wake. Alafu niambie, hii kitu kama ungeweza kukibeba, shika, shika uone. Usiogope, huko na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sisi tunasimamia nchi.
Aliyekwambia anaishi nyumbani kwangu hapa Lamia ni nani?
Mimi nimekuja hapa kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikimuona hapa. Ndio maana nimekuja kumuulizia.
Za saa hizi?
Salamu mpya. Haya, mimi naenda.
Huyu na Lamia wamefahamiana kuanzia lini? Isije ikawa ni mtu wake. Na kwa nini kaja kumuulizia kwangu? Hem, twende tukamalizia dakika za nyongeza ndani kabla refa hajamaliza mpira.
Ni uchawi tu, wanawanga tu, ni uchawi tu. Huruma.
Mimi nitaenda kuongea na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki kitu kiruhusiwe, eh? Kwa nini vyote vinafanyika? Starehe zote zinafanyika. Mpira unaonyeshwa, eh? Vitu vingine vinafanyika chumbani. Kwa nini hivi vikatazwe? Na sisi kama serikali tutasimamia kidete ili swala liende katika sheria.
Ah, hapa kasheshe hapa.
Maniga unaniunguza. Maniga, hivi vitu kutokana na depo kule sasa tumepitia sana vita. Sawa? Na vita hapa kule lazima ugushi. Ukishagushi hivi vitu utaona Utaona vitu vyake.
Sasa mbona unalia kama mtu msibani vipi tena?
Hamna, unajua tu kwa kweli nimepoteza sana marafiki zangu.
Nilijua, yani nilijua tu, nilijua mambo haya yote kataka Batuli. Yaani Batuli ndo kasababisha mambo haya yote, hata Batuli dadangu hata kuniharibia hapa unaniletea.
Mimi naaminika sana na nchi ya Tanzania.
Hivyo wewe unaijua hii nini?
Usinikamate. Mimi sijafanya kosa lolote. Sawa ndugu yangu. Na mimi usinikamate kabisa. Kawaambia mapolisi wenzio. Sawa? Mimi mwananchi wa kawaida. Sawa? Sijafanya kosa lolote katika nchi. Ah, mimi mwananchi wa kawaida. Kwa nini nikamate? Eh? Afande, nipo chini ya miguu yako afande wangu.
Mtume.
Mimi nakutegemea wewe. Sawa?
Mtume.
Angalia hili swala afande. Kwa nini unataka unikamate mimi?
Mtume. Sasa mtukufu afande, naona huko unakofikia wewe mtukufu afande huko sana tuchanganyane unajua. Nilikuuliza hivi vitu ushawahi kuvitumia? Ushawahi kuvitumia?
Depo.
Nikarudia tena mara tatu tatu, ushawahi kuvitumia mtukufu afande, unaanza kunichanganya.
Yaani hapa nilipo na mawazo vizio. Natafuta mdomo wangu lakini siuoni uko wapi.
Wewe ushawahi kweli kutumia hivi vitu wewe?
Wakati nipo depo natumia sana hivi vitu lakini kinachanganya kitu kimoja.
Mtume.
Mdomo wangu uko wapi?
Wewe vipi?
Naomba usinikamate. Mimi naomba tu niondoke. Kwa sababu mimi hapa mama ananitegemea. Mimi kwa hiyo kunikamata mimi hapa nani atakula chakula nyumbani?
Wewe sikiliza nikwambie, wewe afande mtukufu afande, sijui mtukufu afande, sijui afande saluti.
Ndio.
Wewe unajitambua kweli?
Mimi hapa nyumbani.
Hi. Sasa sikiliza nikwambie kitu, nishakunoti. Yaani hapa usitie tena makuchi hapa, umenielewa? Mbona unadhalilisha wenzio wewe?
Sawa, naomba nimpelekee mama.
Hebu kamata kwanza fimbo yako.
Sawa, mimi hapa naondoka.
Wewe mbona unadhalilisha serikali rafiki yangu, unadhalilisha jeshi, yani umevaa hizi rafiki yangu vipi wewe?
Mimi.
Wewe umejiangalia kwanza juu chini wewe vipi wewe, mbona unafanya hivyo? Nenda nacho bwana.
Haya.
Huyu Batuli vipi kanaletea analetea vikolo. Wewe babu nenda huko.
Na mama.
Hebu kapiga saluti mbele kwa afande saluti, afande saluti, mtukufu afande vipi? We Batuli, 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 vikolokolo kama hivyo usiniletee mimi maskani. Hapa nakuja kuharibu mwisho wa picha angalia sasa.
Nini sasa? Wewe mbona mapepe vipi, mbona sikuelewi?
Za nini?
Nini sasa? Tili tala basi, sogea basi. Sogea wewe. Wewe vipi, mbona kama hivyo wewe? Wewe. Huyu kafa nini?
Binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu. Ona, wanakuchukia bila sababu. Wabaya, wabaya, wabaya.
Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Batuli usilie, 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 ayote mwanadamu anapitia.
Unafanya nini?
Nauza maji.
Nisikilize. Mama Samaila hahusiki chochote juu ya hichi kisima. Sawa? Kwa hiyo naomba uende nyumbani.
Lakini kaka Lamweo, kama unavyomjua Mama Samaila, mimi sivyokuja hapa nitaonekana namkatalia.
Mama Samaila ni mke wangu na nina mamlaka naye, na hichi kisima wala hahusiki. Kwa hiyo naomba nenda nyumbani. Toka.
Oh.
Hey, nenda.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh,
Kila. Wapi yo? Ah, sasa sister ana shida hapa. Sister ana shida hapa. Vipi njoo mtaani chapo hapa. Ah, basi poa chapo.
Mimi leo sina maneno mengi sana. Alafu hii ni biashara. Lakini unafanya vitu vya ovyo.
Mimi nahisi kabisa kwamba kule ninapochukulia mizigo kuna mtu ananichezea kama mchezo fulani, kwa sababu hii sio kawaida. Alafu huyu mtu atakuwa ni mgeni, mwenyeji hawezi kunifanyia kitu kama hichi. Kila siku ni famba, kila siku.
Mimi hiyo hainihusu. Ninachotaka mimi mzigo uliokuwa bora ili wateja wangu wapate kitu testa. Ninachokiona kila mmoja afanye. Ubaki na bosi wako wa zamani, mimi niendelee kufanya kazi na Mama Smaila.
Sikiliza. Oya, nipe nafasi moja ya mwisho, yani sasa hivi nikuletee kitu chenyewe. Yaani kile kitu chenyewe.
Hapana. Nafasi nimeshakupatia tena kubwa. Lakini bado kaendelea kuniletea mzigo famba. Ukaona haitoshi, ukanibadilishia kijana, bado mzigo kaa famba.
Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Wewe Ferrari.
Oh.
Na sister uchawi nini sasa?
Ah, sasa nimekuta amepoteza fahamu kule mtaa wa Saudi Arabia. Na nilivyoangalia inaonekana kabisa kuna jamaa ameletea uni.
Nani aliyomletea usela sasa?
Kuna mshikaji fulani hivi mimi namjua.
Tumtokee kama vipi sasa? Ah, watoto vipi atumtokee mwanangu?
Basi pamoja na sita ndani hapo chapo tu tutoke.
Oya, hivi Sultani yuko wapi? Maana leo sijamuona kabisa, sio kawaida yake. Nikipiga simu yake hapatikani.
Lakini ulijaribu kumtimbia mtaani kwake?
Mtaani yake sijaenda.
Kwa hiyo leo ile issue tutafanyaje?
Issue lazima tuifanye. Hata kama yeye hayupo lazima tuifanye kwa sababu muda wenyewe ndio huu na muda unaruhusu.
Lakini ile issue ilikuwa ya kwake, inapaswa na yeye mwenyewe angekuwepo.
Ndio. Wewe si tuifanye, labda tukimuona tutamuungia.
Basi haina shida. Si tuende tukafanya, tukiona naye tutamuungia kama ulivyosema.
Haina shida.
Nyuma geuka. Mwendo wa pole. Mwendo wa pole. Hop, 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 hop. Hop, hop. Ah, majambazi sugu, mnaamua kuvamia nchi yetu, sio? Mnavamia nchi yetu, sio? Nyinyi ndio watu hamjulikani. Naitwa Afande Saluti. Na mimi sijulikani vile vile. Nitawakamata mwamwi. Yaani mimi na nyinyi leo tupo pamoja. Amepita. Kwa nini amepita? Mimi Afande Saluti nasimamia nchi nzima. Kwa nini nataka mimi benchi? Mnapeleka wapi nchi? Sasa naambia hivi majambazi. Nyinyi hamjulikani na mimi Afande Saluti sijulikani. Sasa naimarisha ulinzi leo. Sawa? Mimi kamanda. Mimi Amanda. Mimi Amanda. Yule amenichanganyia vitu, yule kuna kitu atakunifanyia. Na mimi nimestuka mimi kamanda.
Nini sasa? Kwani sote za ajabu hapa vipi?
Kwani shida nini kwani
Sasa nini wewe hujui au ulichokifanya? Hujui ulichokifanya mpuzi?
kitu gani sasa?
Hujui ulichokifanya? Hujui ulichokifanya? Hujui ulichokifanya? Hujui ulichokifanya? Ha?
Oa Kila. Kila.
Kausha kwa Ferrari.
Sikiliza basi. Mimi naomba leo tumwache huyo.
Tumwache vipi Ferrari mtoto kama sasa kuiacha hii?
Mimi najua, lakini nakuomba mimi na leo tumwache huyo. Sikia mwanangu.
Sister yangu umeletea usela. Ila umeniona mimi? Mimi mwenyewe sifai. Ule sasa amekugusa? Mimi leo sikugusa wala nini. Alafu rudia tena uone nitachofanya. Wewe hujafanya msela? Rudia tena. Kila niondoke.
Afu we mtoto we, we mtoto we, we mtoto we. Utaisoma tena hapa mwendo wa dabi, yani mguu Simba mguu Yanga.
Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia pole pole.
Mume wangu, umesema unaenda chooni na hiyo begi lina vitu vyako vya kazini. Mbona unaenda nalo chooni? Au chooni ndo kazini kwako?
Kuanzia sasa hivi inatakiwa ufuate kile ninachokizungumza na usikilize kile ninachokieleza. Habari ile ya kuwa wewe juu mimi kuwa chini, yani wewe ndio uwe jogoo alafu mimi niwe chini, sasa hivi sitaki kuisikia. Kile ninachokisema mimi sasa hivi ndicho kinachotakiwa wewe ukifuate.
Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we.
Mke wangu,
Ha?
unatafuta tafuta nini huko? Mtoto malizie kipindi cha pili huko. Yaani wewe mapumziko tu unanikimbia, hutaki kurudi uwanjani vipi?
Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we.
Blaza wewe ndo nini sasa umefanya mpaka dakika hii na wewe? Mambo gani sasa eh? Uone kwamba mimi nanishusha bandi mpaka dakika hii?
Oa. Mbona sikuelewi unachokiongea mdogo wangu?
So mazingira gani blaza? Unanipaje makoshabo? Mimi najua kabisa kwa mimi konta hapa mtaani kote najua kwa mimi nauza kazi kweli. Wewe unageje mimi makoshabo? Watu wanaishi vipi salama kibao mtaani hapa. Uone kwamba unanichafulia mimi biashara zangu.
Mimi najua umenizidi akili na kuchukulia mzigo. Yaani si umeniambia kwamba kazi ile haieleweki. Uwaga mimi sinaga kazi mbovu. Labda imetokea mistake tu. Sema nini? Usibwatebwate sana. Mimi nataka nifanye kazi na wewe. Wewe usiwaze juu ya hilo.
Nisikilize bwana, mzigo mbovu, yani sio kitu, yani koshabo tu ukivuta mtu hata stimu upate, yani mpaka dakika hii. Yani kila siku watu wanaleta milawama mtaani, wewe mwanangu kazi zako mbovu, yani bora niliko bosi wangu Masamaila tu. Unajua Masamaila ana vitu fulani hivi special, yani mtu ukipiga unajikuta kabisa upo Ulaya. Yani mistimu kama yote. So mwanangu unakuja na makoshabo tena umeniita kwa bashasha kubwa kabisa. Oh mwanangu njoo kwangu mimi, sijui kitu gani, ndo nini sasa tunaletana vitu kama hivi sasa.
Ndo nilikuwa nalihitaji. Kwa sababu kama dada ni furaha kuona mdogo wangu anaolewa. Kwa mimi nakushukuru sana. Ila ngoja nikuache. Kwani mwele mzee anagubu sana.
Haya, na mimi nashukuru pia kwa ujio wako.
Sawa, nikutakie siku njema.
Haya.
Haya.
Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Usifagilie chura mdogo wangu. Sawa? Usifagilie chura. Nataka tufanye kazi. Yule sikanzidi mimi akili kunipa mzigo famba, nitajua mimi nampatia wapi yule.
Nisikilize bwana, nikwambie kitu. Ipo vipi unajua? Mimi ndo biashara yangu. Au vipi? Mimi mjini hapa kitambo nafanya biashara hii. Yeye mazingira mwenyewe mara nilivyochukua tu mwenyewe nimetest kwanza. Si unajua ile. Mimi si mlanga bwana, najua vizuri vitu kama vile. Nimetest nimejua kabisa kwamba mapuya mapuya, yani hamna kitu kabisa. Yaani yule mtu aliokuuzia kakupiga anavyokuambia. Kakupiga. Sasa cha kufanya sasa. Unaona wewe ukileta kuendelea kuleta mazingira kama yale hapo, unaleta mimi mazingira kama yale. Bwana ndiko bosi wangu Masamaila. Unajua Masamaila ana vitu special, tena vitu vya kutoka huko South Africa. Watu ndo naviandafia hapa. Wewe unaleta mimi makoshabu, makoshabu mimi nauza vipi bwana, utakuwa unanibia biashara.
Sikiliza, mistake katika kazi zinatokea mdogo wangu. Usiwaze wewe.
Au si?
Mama nauza ganja, baba nauza ganja, nauliza mtoto atakuja kuwa nani uswahilini? Kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko uswahilini, kuna siri nzito uswahilini, kuna vitu.
Vipi uko nje ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na dada yako hapo nje.
Dada yangu?
Yeah.
Mko mnaongelea nini?
Tulikuwa na maongezi tu, lakini hakuwa mbali sana na mazungumzo ambayo tuliongea mimi na wewe.
Kwa hiyo dada yangu mpaka sasa hivi tu bado ananiamini, mpaka ananifuatilia kama hivyo.
Mimi nafikiri hakuna baya ambalo kalifanya. Na ukizingatia hili ni dada yako, umeona, ni katika kutaka kujua tu nini kinaendelea.
Haya, sawa,
Vipi lakini tunaendelea au tunapumzika?
tuendelee.
Lamia mdogo wangu, ina maana umesahau maneno yote nilokuambia?
Hamna dada, sijasahau, ila unasema inaonekana na mwelekeo.
Nimewasikia maneno yenu yote mliokuwa mnayaongea, na inaonekana wewe ndo umekufa kabisa kwa ule kijana. Yaani mtu umejuana naye juzi tu na ushalala naye kweli?
Sio hivyo dada bana.
Ila ni sawa, mimi nimeongea naye na ameniambia nia yake, kwa hiyo kichobaki kuona tu matendo yake.
Haya, sawa.
Ah, twende nyumbani.
Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Muna, umsala ili tumalize inabidi tujikaze. Sijui unanielewa eh? Sasa hapo unavolia, tukija tukikutwa na watu hapa. Ah.
Lumi, mimi naogopa.
Muna, hata kama unaogopa, lakini inabidi tufanye hapa haraka haraka, tufukie hii maiti sisi tuondoke. Muna, tutakuja kukutwa. Sasa una hapo tunafanya nini sasa? Ikiwa wewe unaogopa na mimi nikiogopa, kitu gani kitaendelea hapa? Hebu jikaze, piga moyo konde, lishatokea hili, inabidi tulimalize na tu Shika, nisaidie hapo kuchimba. Jikaze Muna, usilie. Sasa unalia nini? Muna, umsala ni wangu mimi na wewe. Najua wewe umefanya ili kunisaidia mimi. Sasa nakuomba isilibakia watu hawa wawili, asijue mtu yoyote, maana ikija kitambulika mimi nawe tutaingia katika matatizo makubwa sana. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Tuondoke haraka, maanake sehemu sio salama hata kidogo.
Alikwambia tu yule bwana wangu ni nani?
Akili.
Akili, si ndio? Ungekuwa una akili, ungekuwa kule darasani umekaa na unasoma. Sikia nikwambie Rumi, naomba tena bwanangu.
Sikia bibi, nikwambie. Bwanako simuachi, ni naye na ninatamba naye. Sijui unanielewa eh? Alafu kuhusu darasani hata wewe mwenyewe unaweza ukasoma.
Mwanaharamu usiko na haya. Mtu kutwa kigali kutwa kizima na njia. Nikienda kwa nifuata, nikienda kwa nifuata. Iko nini nifuatilia Rumi?
We umevurugwa nini? Mimi naona anafuata mwenzake eh? We mtu mzima usiokaa kwenu ukafanya mambo yako, eti kwa nini unatembea na bwanangu? Sasa sikia nikwambie, bwanako sio mtoto mdogo eh? Umesikia? Kanifuata mimi, kaniona mtu mzima mwenzake, ndio maana akanitongoza. Sasa jiulize wewe, kitu gani ulichomnyima bwana wako au kitu gani ambacho ulikuwa hauna mpaka akanifuata mimi? Sina nielewa kipengele hicho.
Rumi nitakuchafua sura.
Hapa sio kunivuruga, tutavurugana. Bwanako simuachi, ni naye na ninatamba naye, sina ratiba ya kumwacha leo wala kesho.
Unajua sasa hivi maisha yashanichanganya akili, bado ndio kunivuruga, si ndio?
Labda useme maisha yamekuchanganya, sio mimi nakuchanganya.
Nitakuvuruga Rumi.
Subutu, nivuruge uone.
Rumi nitakuvuruga. Rumi
Hi. Ganda. Ganduka. Ushaganduka eh? Kila wewe ni muuaji. Wewe ni mtuhumiwa wa kwanza katika hii nchi. Unahujumu uchumi. Kwa nini unahujumu uchumi? Eh? Kila umeniwekea vitu vyako vya ovyo. Eh? Kila unataka kunizimisha, unataka kunifanya nini? Mimi ni afande. Sawa? Hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niaminiwa na serikali. Sasa leo mguu ba mguu be tunaenda kituoni.
Huruma ya mama yako aliyekustamili wewe miezi yake 9 kakuweka tumboni, akaenda hospitali akakuchoropoa nini, akakukuzakuza, umekuwa unakuja sasa hivi kutusumbua walimwengu, si ndio? Hivi wewe afande Saluti, mimi si nilikwambia kabisa siku zile kwamba bwana hii unaokula hii ni mchonga grade 1. Umenielewa? Mchonga grade 1. Ukaniambia vipi? Oh bwana, mimi mwenyewe nilipokuwa kule depo, mimi ndo mambo yangu hii, mkuu mwenyewe ananijua, mimi mwenyewe nuksi ile mikosi, kila yeye nipe tu. Umevuta ukajikuta ulivyojikuta. Haya, uchawi nini?
Kila sijui wewe muoni. Mimi mwenyewe maniga kitambo. Oi oi ile oi wana nini shika hizo hapo nini? Maniga fresh mimi mwenyewe ile uhakika. Unajua nilikuwa depo mimi nilikuwa naitwa maniga kila wauaji. Umenikia vile vitu vyako, umeona umefeli. Sasa leo tunaondoka mimi na wewe mguu ba mguu be. Twende kituoni.
Hebu kwanza. Jamani hawa watoto. Wewe, hebu. Hamna haya mnachopigania nini? Hebu mniambie.
Sio huyu mtu mzima aliyokosa matunzo ananiambia mimi achane na bwanake. Sasa sikia, kama nilivyokuambia, bwanako ni naye na ninatamba naye. Bwanako simuachi, ni naye na ninatamba naye. Habari ndio hiyo. Mimi naelewa kipengele hicho.
Mtoto vipi jamani, mbona kama kachanganyikiwa huyu?
Nimevurugwa. Bwanako simuachi.
Nenda bwana wewe. Jamani, huyu mtoto mbona kama kachanjiwa chale kwenye ulimi huyu mtoto. Haya, na wewe vipi mwanangu kupigana mtoto mdogo kama yule?
Mtoto mdogo yule mama. Yule sasa mtoto mdogo, mbona yule anatembea na bwanangu.
Unasemaje?
Anatembea na bwanangu yule.
Mtoto yule mdogo anatembea na bwanako?
Mama alikuwa mtoto mdogo yule, angasia kwa zake kule, ananyonya au amekaa kwa mama yake.
Yule si mwanafunzi jamani yule.
Mama siku hizi hamna wanafunzi, kuna madarasa tu.
Makubwa haki ya Mungu. Lakini hata we mwanangu unanitia aibu. Hebu angalia watu wamesimama kukuangalia ni nyinyi eh? Alafu wewe na yule vitu tofauti. Wewe mtu mzima, yule mtoto kabisa yule. Hivi huoni kama unajidhalilisha mwanangu hapa?
Mapenzi mama.
Ah, mapenzi gani bwana? Mapenzi ya kipumbafu haya. Mapenzi ndio ya kupigana? Mapenzi ya kupiganiwa? Umekosea sana.
Hiyo mama yule naye amezidi Bi Samaila.
Ah, bwana wewe umeniuzi kipengele hicho. Hebu vaa viatu tuondoke. Hebu angalia ulivyochafuka namna hii. Siku dhaliliko hili. Mtoto mdogo kama yule anakugaragaza. Hebu tuondoke huko.
Sikiliza afande Saluti, hapa mimi siendi polisi wani na hiyo mambo sijui hapa mguu ba mguu be, hapa hakuna mguu ba wala mguu be. Hapa mguu Simba mguu Yanga ni mwendo wa dabi. Umesikia nikwambie kitu?
Naona unajambia maji, maputo yale yanaelea, mapovu nayaona kabisa, unajambia maji live bila chenga. Sasa wewe, hii ni serikali na huwezi kushindana na serikali. Sawa? Leo tunaenda kituoni. Kwa nini unaelekea vile vitu? Mimi nishakupiga vile vitu. Sijakuona vitu kama vile. Eh? Kwa nini changanyikiwe? Eh? Kwa nini vurugwe?
Na mimi ni kamanda, mimi Amanda. Mimi kamanda.
Siendi kokote. Alafu unasema hapo vitu vimekuchanganya sijui nini. Hasa mbona ulitumia?
Useme kwa nguvu sasa, hii ni serikali na watu raia wasisikii serikali.
Mimi nayauza tu, mimi nayauza. Kwani mtu akijua ndio nini? Mbona ulivitumia?
Ah, na umesikia? Kila vile vitu mimi wakati nipo depo, unajua tena kule mambo mengi.
Asa umesikia pande saluti? Umesikia familia yangu? Sasa hivi na kitu kutoka kule TMK Mbagala kule. Yaani vitu mwanangu hivi vinafanana kama mchonga shiti kwa mbali kama, lakini grade 1 ile inaenda kama shiti shiti kwa mbali, lakini elections yani.
Ah, sasa sawa manija baridi. Kila mimi nakuelewa mwanangu. Kila wewe fresh unajua eh.
Nipe kwanza.
Kila hatari. Kila una misuli. Sawa Twende twende, haina shida.
Ndio, naipa.
Huku au huku.
Au unanielekeza njia, mimi ndo mwenyeji.
Ah, Sawa sawa kila.
Nipe hii.
Ah. Nanywa chuma wewe.
Mkataba huo, mkataba huo wa amani. Huo, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Batuli usilie, usilie, usilie.
Wewe vipi unapita kama hivyo hujaniona au ndo ndani sina maajabu tena?
Tena usinitibue kabisa. Huyo mwanamke wako ndo kanitibua kabisa. Huyo mpenzi wako ndo kanichanganya. Tena atakuhadisia nilichomfanya. Atakuhadisia kabisa.
Oa, hem tulia basi. Vipi kwani mbona sikuelewi? Kwani mchawi nini? Mbona tantalila nyingi sana? Vipi kwani kuna nini kwani?
Tantalila nyingi eh? Unachokifanya ukijui. Huyo mpenzi wako atakuhadisia bila bibi Samaila. Ningemchafua. Tena ningemchafua.
Oa, wewe.
Nini?
Oa, mdomo wako ushushe ule unajua vizuri ujue. Lumi unanijua ujue. Kwa mletatisheni mtaani au sio mshaniharibia, mshapigana kisa mimi yani mnagomba na mimi, si ndio?
Ulitaka piganie nani wakati umeona ufanya wewe? Eh, ulitaka piganie nani?
Safi, safi. Naona sasa mshaanza kunipanda kichwani. Unajikuta Superwoman, si ndio? Wewe Superwoman anakuuliza.
Vyovyote unavyoona.
Nisikilize kimakini mtoto. Unaona mimi sasa hivi, oa nishachacha sasa hivi. Sasa hivi nimechacha siliki. Kwa baba yake afu unanijua vizuri. Unanijua vizuri, si ndio? Nisikilize kiumakini. Unaona hii? Hii namba iangalie hivi hivi. Sijui unanielewa. Alafu michezi cheki na mtu, siangalii chula, siangalii chuchu mdeko, siangalii nani. Alafu wote naweza nikapita naye. Sijui unaelewa mpaka dakika hii. Kwa hiyo nyinyi mnanigombania mimi eti nduza sijui na nini kwa baba kezenu. Wewe na wewe mwenzio wote poa. Naishi na nyinyi afu fresh. Hapo mfanyi chochote hapo mtaani.
Tena nakwambia hivi.
Ondoka!
Huyo damu wako kokote ninapomuona. Nakwambia kokote ninapomuona yupo na mimi. Aliishi.
Wow, chuchu mideko vipi? Eti unagombana eti kisa mimi tena. Oa. Oa, tena na mtu wako mwambie naenda ishi naye kama ulivyoishi na wewe. Nyote naweza. Nyote watoto vipi nyinyi mnanigombania mimi vipi nyinyi? Oa, nyinyi vipi mbona mniletezesheni mtaani kwa babake mimi naonekana jao jamani? Vipi mtaani? Oa, kwa babake nishachacha kwa babake watoto vipi watakuletezesheni mimi nitakuwa oa, nitakuwa sionekani sina namba mimi mtaani.
Sajida, unaenda wapi?
Mjomba, kuna mtu anakufuatilia.
Eh? Kuna mtu ananifuatilia?
Nataka nikusaidie. Nenda huku ninapoenda mimi.
Sajida we, Sajida mama, Sajida we, Sajida, Sajida we, ni mtoto jasiri. Sajida we, Sajida, muokoe mjomba wako. Sajida, hiyo ni damu yako. Sajida, muokoe mama yako.
Lumi. Lumi. Mbona kama hivyo, kuna tatizo?
Kaka, naomba uniache kabisa. Yaani huko nilikotoka nimetibuliwa. Nisije nikakwambia maneno ukaona nimekuvunjia heshima.
Huyo aliyekutibua ni nani? Na kuna tatizo gani? Nielekeze ni lili nijue.
Kwani hapo sichokielewa kitu gani? Nimekwambia nimetibuliwa. Naomba uniache.
Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Mjomba, uko salama? Mimi naondoka zangu nyumbani.
Sawa mjomba.
Sajida, Sajida, saidie ndugu zako. Sajida, Sajida, saidie ndugu zako.
Gypsy ya flag kirefu sitatetereka every time kwangu la iko wapi ahadi ulionipa leo? Moyo wangu ushajenga hufa deli na mbulia kala ile life good imecheza kibebebebe, ulisemaga nitavipata niko nawe, sasa nakuhitaji diamane natuma.
Oh, vipi?
Ni vipi?
Yaani wewe nilikushusha sana eh. Kipindi ulichonivunjia heshima, yaani mwacha kufanya kazi na mimi ukaenda kufanya kazi na Baba Samaira. Yule nishakwambia anauza famba.
Ni kweli, naelewa unavyojisikia. Lakini basi Maila alishawishi kinyama. Afa akaniambia mzigo unatoa chaka, kumbe nyama.
Kwa hiyo utaendelea kufanya naye kazi au utarudi kwangu?
Hapana. Siwezi kuendelea kufanya kazi. Na ndio maana niko hapa.
Sasa sikia. Huu mzigo nimeutoa Morogoro ndani ndani. Yaani hiyo Mario G kabisa hiyo.
Ndio maana sikupingi.
Najua mengi ajabu likufanyia, tena sio ya msingi, shoti ilikuchezea. Diamande wangu mtabibu, njoni hands taratibu, chonde chonde usiniadhibu.
Wewe nataka nikuhamishe kwenye huu mji.
We ni mtoto mdogo sana, huwezi kunihamisha katika mji huu. Labda nikuhamishe wewe pamoja na mjomba wako.
Ubaya huo, ubaya huo, ubaya wauzwi, ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, unakuja mara moja, ubaya huo.
Banati, mbona mchana mchana ukiwa kwenye mazingira haya?
Mama, nilikuwa namfuatilia Jalala. Unajua jinsi gani ninavyompenda. Mama, Jalala na mwanamke mwingine.
Wewe ulitaka kumfanya nini?
Nilitaka nimuonyeshe kuwa mimi ni mkubwa.
Sasa hapa unasubiri nini?
Kwa sasa imeshindikana. Yule mjomba wake amemsaidia na inaonekana fika yule mtoto sio mtu mzuri.
Kuhusu huyo mtoto tusiyazungumzia hapa. Twende kwanza nyumbani tukayaongee.
Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu.
Wewe leo naanza na wewe.